Lile movie la Harmonize la mapema March mwaka 2022 la Love You Frida Take Me Back bado linaendelea, na hii nafikiri itakuwa ni season 2, na msisitizo juu wa Harmonize kutaka kurudisha majeshi kwa Frida Kajala bado unaendelea, na tunafahamu kwamba Harmonize bado ameendelea kutundika lile bango pale Kinondoni Manyanya, na leo ametoa gharama ambayo ametumia kulitundika lile bango pale, na ameendelea kueleza ni kwa muda gani litaendelea kukaa pale. Harmonize ni msanii ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano before na Kajala Masanja, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuja kutokea baadaye zikapelekea kila mmoja kuchukua 50 zake. Na sasa hivi Harmonize ameonekana kuumizwa sana na penzi la Kajala Masanja na hata kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa anamuhitaji na bado anaumizwa sana na penzi lake, japo Kajala Masanja hajarespondi chochote mpaka sasa hivi juu ya bango lake kuwekwa pale, lakini pia juu ya kauli za msanii Harmonize na posti mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake this time ameweka wazi gharama ambayo ametumia kulitundika lile bango pale, ambapo kupitia Insta story yake ameposti hilo bango na kuandika 12 million just for show how I feel about you. Umeona eh? Then hakuishia hapo Harmonize, akaenda tena kwenye posti ya pili na kuandika say this, yes this one will stay there over 6 months. Kila atakayetupia jicho ajue na kupenda na asiwezi ficha, bad boys never pretend. Yani kwamba lile bango amelilipia pale shilingi milioni 12 na alitakaa pale kwa muda wa miezi 6. Umeona? Then Harmonize akaendelea kusisitiza kwa kuandika kila atakayetupia jicho ajue na kupenda na asiwezi ficha, bad boys never pretend. Yani bad boys hawajawahi kufake kabisa, yani kupretend ile hawajawahi kuigiza kabisa. Sasa hili linaendelea kuweka wazi kwamba Harmonize bado anaendelea kuumizwa na penzi la Kajala Masanja. Na je, tunamsaidiaje? Lakini pia nimekaa nimefikiria kwamba Harmonize alikuwa na ukaribu mkubwa sana na baadhi ya watu ambao pia wako karibu na Kajala Masanja kama Lamata Lea. Umeona kwa nini Harmonize asinge drop mpaka kwa Lamata na wakazungumza? Kwa sababu Lamata pia ni mtu wa karibu sana na Kajala Masanja na wanafanya kazi pamoja. Angezungumza naye kwamba hebu nisaidie basi hata wewe kuzungumza na Kajala, mimi naumizwa na penzi lake. Kama kweli Harmonize angekuwa serious, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni watu wanachukulia kama ni kiki tu na kutafuta attention. Je, Harmonize ni kweli anatafuta attention au ni vipi? Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanafikiri pia au wana mtazamo wao kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize alimkosea Kajala Masanja kwenye mitandao ya kijamii. Na je, kama kweli alimkosea kwenye mitandao ya kijamii, basi ni sawa pia kurudi kwenye mitandao ya kijamii na kuelezea umma kwamba ni jinsi gani anajisikia kuhusu Kajala Frida, kwa sababu hata kumkosea alimkosea kupitia mitandao ya kijamii. Umeona, na vitu vikawa wazi kabisa. Umeona? Sasa hapa wewe ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi, maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kinaendelea? Nishushie kwenye comment, then mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MSM Story, tell mambo fulani hivyo faida. Go by the name Rama Angel. Till next time, I.